Sasa watwambia mwanadamu hubaki ana heshima mpaka siku atakapokumuinulia mzazi wake au mwalimu wake sauti, basi ajue ile heshima yake ishaanguka. Leo ni mara ngapi twawainulia wazazi wetu sauti? Na haifai hata mzazi akiwa amekosea, hatufai kuzungumza naye kwa sauti ya juu. Twaambiwa siku zote, ukitaka kumjua mtoto ambaye kwamba ana adabu na wazazi wake ni yule wakati wazazi wake wakimdhulumu, yeye huzidi kuwa sauti yake iko chini. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia katika Qurani, wakhfidh lahuma janahan minadh-dhulli, janaha dhulli minar rahma. Wakhfidh lahuma, wainamishie janaha dhulli. Janaha imekusudiwa hapa ni mabega, yaani wewe ukiwa mbele yao inamisha mabega, sio inue mabega uinue na kifua, uwe kifua mbele mbele ya wazazi wako, haitakiwi. Janaha dhulli minar rahma, janah yani inamish, kuwa mdhalilifu mbele yao kwa ajili ya sikitiko walokuwa na, kwa ajili ya sikitiko la kuwasikitikia wazazi wako kwamba wamesumbuka juu yako wewe. Waqul, na uwe siku zote wasema rabbi irhamhuma, e Mola warehemu hawa wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi.